Tumshukuru Mungu, tumerudi kwenye madhabahu hii kusema asante, kumshukuru Mungu wa Major One kwa matendo makuu aliyotutendea. Kwenye Zaburi ya 116 nafikiri mstari wa 12, neno la Mungu linasema, nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake alionitendea. Kwa hiyo nimerudi kushukuru kwa matendo makuu Mungu wa Major One aliyotutendea. Tulikuwa tunatafuta uzao kwa miaka 6. Nashukuru sana Apostle, namshukuru Mama Apostle, kwa sababu niseme wanaweza wakawa wanajua, maana ndo watu ambao walikuwa wa kwanza kuwafungukia ni mapito gani ambayo tulikuwa tunapitia. Asante Apostle, ulitushauri, ulituombea, kuacha kubeba mahitaji yetu kila wakati, kutuombea. Ukienda kwa Prophet Shepherd Bushiri unabeba, unatuombea, unachukua picha zetu, unatuombea. Kwa hiyo Mungu amekuwa mwaminifu. Katika kuombea pia mwaka jana mwezi wa 9 pia Apostle alitupa prophecy na wanakumbuka waliokuwepo. Na katika ile prophecy alisema hakika hii ni madhabahu ya Mungu wa Major One, watoto mtapata. Basi tunamshukuru Mungu, siku ziliposogea kweli mke wangu akaconceive, tukaja tukarudi mwezi wa kwanza. Tumshukuru Mungu wa madhabahu hii, mke wangu akaconceive, na tuliendelea kumshirikisha Apostle, tuendelea kutuombea, tuendelea kujiconnect na madhabahu. Hakika hakukuwa na changamoto, na hata kama changamoto zilijitokeza, zile changamoto zilienda zikitoweka zenyewe, na hakika Mungu tumemuona. Basi tarehe 27 mwezi wa 6 Mungu ametubarikia uzao kama unavyoona hawa. Hii madhabahu Mungu anajibu. Sijui nisemeje, nashindwa hata maneno yananiishia. Lakini surprising, Mungu wa madhabahu hii ametupa watoto mapacha. Nashukuru sana kanisa. I'm proud to be part of this church. I'm very happy. Najivunia sana kuwa ECG. Najivunia sana. Mungu wa madhabahu hii unaweza ukafikiria amekushangaza, lakini bado anataka kushangaza. Watoto wetu walitoka salama, mke wangu naye alikuwa salama, lakini furaha ilizidi baada ya kukuta ni mtoto wa kike na wa kiume. Kwa hiyo tunamshukuru sana Apostle na kushukuru. Moyo wangu unaishiwa maneno. Na mshukuru sana Media One, baba yetu wa kiroho, kwa kuyashika haya maono na kuamua kutembea na hii vision. Kwetu imekuja kuwa ni ya baraka sana. Ndolea aibu kubwa sana, na inatupa sasa na sisi kujisikia katikati ya wenye familia na sisi pia tupo. Kuona kipekee nimshukuru sana Media One, nimshukuru mama yetu wa kiroho Prophetess Mary Bushiri kwa kusimama na hii huduma na kusimama na haya maono na kumchagua kumtumikia huyu Mungu ambaye amekuwa majawabu katika maisha yetu. Nimshukuru pia sana Apostle Mtalemwa Chief kwa kusimama na kanisa la ECG Tanzania na kwa kututembelea ile siku. Lakini sana Apostle, tunakushukuru kwa utumishi wako mwema. Hatuna cha kukulipa Apostle. Moyo wetu umejaa shukrani sana. Kwa hiyo tunashukuru. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumepata baby boy na jina lake tumemuita Good News. Tumepata habari njema kwenye familia yetu, maana tumemuita Good News. Tunamshukuru tumempata mtoto wa kike, jina lake tumemuita Briella, maana yake tunda la Mungu.
Kwa hiyo tuna kila sababu Apostle ya kurudi na kusema asante. Tunashukuru sana Apostle. Asanteni sana kanisa. Nawashukuru na Mungu amejaa na wabariki.
Amen. Mpe na mama pale naye aseme kidogo.
Shalom.
Shalom.
Mimi namshukuru Mungu. Naishiwa maneno ya kusema kama mume wangu alivyosema, kwa sababu tulipita pagumu, lakini Mungu amejali, ametukumbuka, na mimi sasa naitwa mama. Sina cha kusema sana, ila siku namshukuru Mungu amenisaidia, nimejifungua salama, nimeweza kuona watoto wangu, namshukuru Mungu sana.
Amen. Haya, mpe na mama hapa naye atusalimie kidogo. Karibu mama.
Asante. Shalom. Kwa kweli mimi mamake Jose na Juliet namshukuru sana Mungu wa mbinguni kwa sababu watoto wangu walipitia kwa kweli mahali ambapo ni pagumu. Unajua usipokuwa na familia kila mtu ataongea la kwake. Lakini mimi kama mzazi wote niliwatia moyo. Nikamwambia Mungu, angekuwa mtoto wangu kwani mimi ningefanyaje? Pale watu wanapotaka kufanya nini? Kukatisha familia tamaa. Lakini neno nililokuwa nawaambia mimi niliwaambia tu, angekuwa ni binti yangu ameenda mahali yakawa hivi, je, mimi ningefanyaje? Mimi niliendelea kumsihi Mungu na kuwapa watoto wangu moyo wa kuendelea kuomba Mungu na wasikate tamaa. Jose alikuwa ni msikivu sana ndani ya familia. Hakukata tamaa hata wakati mmoja. Yeye alienda kuendelea kumsihi Mungu, maanake mdogo wake pia ana mtoto, lakini aliona yule mtoto pia ni wa kwake. Yaani alimpenda sana, kila wakati alipenda kutembea naye. Akasema hata akamwambia mdogo wake, huyu mtoto akiwa amemaliza miaka 2 ningeomba mimi nikae naye niendelee kumlea kiroho. Mdogo wake akamwambia sawa. Kwa hiyo Jose alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anampenda sana Mungu, alikuwa hafikirii, haangalii kwa nini Mungu labda imekuwa hivi, yeye alikuwa anamwangalia Mungu zaidi. Na mimi nilikuwa naendelea kumtia moyo, sikumkatisha tamaa kumwambia kwamba usiende huko dini au fuatana na mimi, hapana. Nilimwambia muangalie Mungu zaidi. Pia na Juliet kwa kweli namshukuru na yeye alikuwa ni binti mwaminifu, aliendelea kumsihi Mungu pamoja na wazazi wake. Kwa hiyo Baba wa mbinguni ametupa watoto wawili, wa kiume na wa kike.
Amen.
Amina. Asanteni sana Prophet, Mungu aendelee kukutia moyo, uendelee kutuombea na sisi ndani ya ile familia, usituache, kila wakati wewe unatukumbuka. Amina Prophet.
Amina mama. Acha tusikilize mambo Mungu aliyoyatenda. Wewe ukimwangalia yule Joseph ni mwanaume wa kukosa uzao huyo. Wewe ukimwangalia yule hajakonda, muone. Lakini kazi ya adui shetani. Na kabla hatujamaliza hii ibada tutapiga maombi ya dakika 15 tu. Lolote lililosimama mbele yako kama mlima, kama Mungu ni Mungu kweli, litang'olewa kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Aha, karibu.
Shalom kanisa. Sisi tuna kila sababu ya kuja kushukuru hapa kanisani kwa sababu Mungu ametutendea mambo makubwa sana. Kakangu aliteseka kwa muda mrefu lakini Mungu amemkumbuka. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Amen. Amen. Kwa hiyo tuwaweke wakfu watoto wetu. Prophetic Kids mnapokea wapya au vipi? Idara imeongezeka. Amen. Tutawaweka wakfu na tumshukuru Mungu pamoja na ninyi. Mimi namshukuru Mungu kweli kwa sababu najua sio rahisi, hata ile pressure kadri inavyokuwa kubwa ndio shetani anazidi kumchanganya mtu, kumwambia haitakuwa, haiwezekani, miaka imepita. Lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Lolote unaloona kuwa ni gumu maishani mwako, na kuhakikishia nikiwa namtumikia Mungu aliye hai, it is a matter of time too.
Oh yes. I receive it.
Na wewe ushuhuda wako tutakaa tutausikiliza kwa jina la Yesu Kristo.
I receive it. I receive it.
Haijalishi imechukua miaka mingapi, you will testify. Na Mungu akikutendea atakupa double, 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 double in the name of
I receive it. I receive it.